Uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake. Ukianzia juu kidogo, anasema tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Ni kama vile anataka kutuambia siku pia inashiba maneno ya kinywa chako. Niliwahi kukaa kwenye kabila moja, sitalisema maana inawezekana wengine wako hapa. Ukikutana mtu wa kabila hilo asubuhi, hakuna siku anakuambia ni mzima. Jamani, mmeamkaje? Leo mgongo, mgongo. Kesho mama umeamkaje? Leo magoti mwanangu, magoti. Kesho mama umeamkaje? Yaani mikono, mikono. Ye, hakuna siku asubuhi anakiri uponyaji na nguvu. Lazima anaiharibu siku yake, ataendelea kukaa hivyo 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 hivyo. Na mtu wa namna hiyo, wenzake wakiamka kwenda shambani kulima, yes mgongo, hiyo nyumba itakuwa maskini na itapata mumaskini wa kutosha. Haujanisikia? Yaani hiyo nyumba yenye familia namna hiyo itapata umaskini wa kutosha. Leo kiuno, kesho magoti, kesho kutwa mikono. Siku nyingine kapresha kangu hakako sawa, kapresha kake hakako sawa. Mama umeamkaje? Kapresha kangu leo kwa kweli hakako sawa. Umepima mama? Najijua tu, najijua tu, hakako sawa. No, no. Kumbuka ule wimbo wa Lutheri, naamka mimi tena. Hebu tuimbe. Naamka mimi tena na nguvu na afya na moyo wangu Baba wa kusifu wewe, furaha na amani popotezi. Wimbo huo niliujua toka nikisoma primary. Kwa hiyo badilisha mtazamo wako. Mgeuke jirani yako mwambie change your mindset. Hata kama mgongo bado unauma, sema Bwana ameniamsha tena nikiwa na nguvu na afya. Na ibariki siku yangu, nitakuwa na afya tele. Oh, haleluya. Hata kama bado una udhaifu, ibariki siku yako, itakuwa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Jesus. Kwa hiyo Mungu atupe neema ya kwamba tunazibariki na kuhakikisha maisha yetu yanakuwa baraka kulinganisha na mbegu tunazozipanda katika siku. Namalizia Torati 30. Kumbukumbu la Torati, namalizia. Kumbukumbu la Torati 30. Ule mstari wa 15 mtaruka na wa 19. Anasema, angalia nimeweka leo mbele yako uzima na mema, mauti na mabaya. Mstari wa 19. Nazishuhudisha mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimeweka mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Anazishuhudisha mbingu, maana mbingu ni shahidi. Ngoja nirudie tena, hii ni rahisi sana. Watu wengi hawajui kwamba Yesu atakapokuja kama hakimu, utakaposhtakiwa kwake, anaitaga mashahidi wasiodanganya. Na mashahidi wanaoitwa ni watatu. Shahidi wa kwanza ni mbingu, shahidi wa pili ni ardhi, shahidi ya tatu ni watakatifu. Kwa hiyo anazishuhudisha mbingu kwamba chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Lakini anazungumza ule mstari wa 19, anasema chagua mema, nazishuhudisha mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimeweka tayari. That is a given. Ningekuwa nafundisha hapa hesabu. That is a Given. Hii tumekwisha kupewa. Nazishuhudisha mbingu na nchi hivi leo ya kuwa nimeweka. Sema nimeweka. Maana yake amekwisha kutuwekea mbele yetu uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ule uwe hai wewe na uzao wako. Panda kitu asubuhi, panda kitu mapema, panda kitu kwenye ukoo wako, panda kitu kwenye nyumba yako, panda kitu kwenye familia yako, panda kunapopambazuka, panda jioni, panda asubuhi, neema itatokea. Nataka nikwambie utakapoanza zoezi, maana mafundisho haya ni ya kwenda kufanyia kazi. Mafundisho haya sio ya kuandika na kuacha kwenye madaftari. Ni mafundisho ya kwenda kufanyia kazi. Nenda kafanyie kazi, kuna kitu kitabadilika kwako. Maisha yako yatabaki kama kwanza, ndoa yako yatabaki kama kwanza, watoto wako watabaki kama kwanza. Wakiolewa wabariki, waachilie na baraka waende kwa ume zao, wataenda na zile baraka na baraka zitakaa juu yao. Haleluya. Funika macho yako. Funika macho yako. Ninakushukuru mwana wa Mungu uliye hai. Ninakushukuru Yesu Kristo uliyetupa somo hili zuri, somo la pekee sana na somo la ajabu, somo unalotufundisha kuibariki siku na kuiombea siku ili kutengeneza hatima yetu. Ninakusihi katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, wafunika watu wa usharika wa Msasani, funika nyumba zao, funika watoto wao, funika kazi zao, funika biashara zao, funika familia zao. Wengine wana wajukuu, funika wajukuu zao kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Usiwapungukie wanapoomba na wanapobariki na kuitamkia siku baraka. Bwana, baraka za Bwana ziambatane pamoja nao katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Kuna kitu nasikia tufanye hapa kwa dakika chache. Simama kwa miguu yako. Nataka ubariki. Nataka ujibariki wewe. Ubariki watoto wako. Ubariki nyumba yako. Ubariki uzao wako. Ubariki mume wako. Ubariki mke wako. Ubariki familia yako. Wabariki watoto wa kiume kwa majina yao. Ubariki watoto wako wa kike kwa majina yao. Hebu fanya hilo zoezi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mliye hai, tunasogea mbele zako na mbele za kiti chako cha neema na rehema. Tunasogea mbele ya madhabahu yako iliyojaa damu ya mwana kondoo Yesu. Ninaibariki siku yangu ya leo. Ninaibariki utumishi niliobeba ndani yangu. Nabariki nyumba yangu, nabariki mke wangu, nabariki watoto wangu wa kike na wa kiume, na wabariki watoto wangu wa kiume wakawe kama mshale wa ujanani. Uharibifu hautapita kwao, madawa kulevya haitapita kwao, ulevi hautapita kwao, bangi hazitapita kwao. Na wabariki watoto wangu wa kiume wakawe baraka kwenye nyumba yangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Na wabariki kila mmoja kwa jina lake, na mbariki kila mmoja kwa jina lake katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Watabarikiwa hivyo wanapoingia, watabarikiwa hivyo wanapotoka katika jina la Yesu. Utawapa wake sahihi katika majira sahihi kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Na wabariki na kuwainua kwenye masomo yao, kwenye mipango yao, kwenye ndoto zao kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Na wabariki watoto wangu wa kike kwa jina la Yesu, watapata waume sahihi, wataolewa na waume sahihi kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hapatakuwa na tasa, hapatakuwa na kuharibika mimba, hakutakuwa na mgumba kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ndivyo ninavyowabariki wao. Na wabariki Bwana, na wabariki ndugu zangu wa kiume, na wabariki ndugu zangu wa kike kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nami nabariki maisha yangu, nabariki afya yangu, nabariki utumishi ulionipa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nabariki usharika huu, nambariki mchungaji wa usharika huu, nambariki na mchungaji mwenza, nambariki na wainjilisti, nabariki na parish worker na watenda kazi wote, na wabariki Bwana. Acha wakabarikiwe, uzao wao ukabarikiwe, watoto wao wakabarikiwe, watoto wao wa kike na kiume wakafanyike baraka. Walioachilia semina hii, kamati ya misioni na uinjilisti wakabarikiwe, watoto wao wakabarikiwe, nyumba zao zikabarikiwe, familia zao zikabarikiwe. Hapata kuwa na tasa, hapata kuwa na kuharibika mimba. Baraka za Bwana zitaambatana pamoja nao kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Achilia baraka, achilia baraka. Hata yule aliyekuuzi mbariki. Biblia inasema barikini wala msilaani, barikini wala msilaani. Rapa sekenderebo Naachilia baraka kwenye madhabahu. Madhabahu, sikia neno la Bwana. Naachilia baraka juu yako. Ewe madhabahu, sikia neno la Bwana. Kuanzia leo tunafungua mlango wa watumishi kuhubiri mahali hapa neno la uzima kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Achia, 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 achia. Achia kwenye biashara yako. Wewe unanisikiliza kwa njia ya redio, wewe unanitazama kwenye television, wewe unanitazama kwenye online, achia kwenye biashara yako. Achia baraka, achia baraka kwenye kazi ya mikono yako. Haijalishi ulianzaje, lakini leo umepata nafasi, leo umepata fursa. Achia, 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 achia. Iwe umeajiriwa, achia kibali ulikoajiriwa. Kibali kiambatane na wewe, kibali kiambatane na wewe. Achilia, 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 achilia. Endelea, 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 endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Biblia inasema, enyi wenye kumkumbusha Bwana msikae kimya, enyi wenye kumkumbusha Bwana msikae kimya mpaka Yerusalemu itakaposimama na malango yake kuwa sifa. Ombea biashara yako, ombea kazi yako, usidharau vyanzo vidogo, usidharau vyanzo vidogo. Bariki kazi ya mikono yako, bariki kazi ya mifugo, bariki kazi ya mashamba, bariki, bariki, bariki. Tamka baraka, tamka baraka. Acha hiyo baraka ikae juu yako, acha hiyo baraka ikae kwenye kazi yako, acha baraka ikae kwenye biashara yako. Bariki, bariki kazi za tenda ulizoomba, kazi za tenda ulizoomba. Achilia baraka, achilia baraka, achilia baraka. Pesa zako zilizozuiliwa mahali, acha ziachiliwe sasa, acha ziachiliwe sasa kwenye hiyo tenda ulioomba. Achilia, achilia walioishikilia hizo fedha za mtaji, ziachiliwe, ziachiliwe. Omba, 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 omba. Baraka kwenye biashara, baraka kwenye kazi, baraka kwenye utumishi, baraka na kibali, baraka na kibali, baraka na kibali. Omba, omba, omba. Ombea afya yako, ombea afya yako. Afya yako ni mtaji, afya yako ni mtaji. Kama yako magonjwa, kama kiko kisukari, kama iko pressure, ikuachie kwa jina la Yesu, ikuachie kwa jina la Yesu, ikuachie kwa jina la Yesu. Wale ambao bado ni vijana, ombea viuno vyenu, ombea viuno vyenu. Kina mama, shika tumbo lako, ombea tumbo lako. Kina baba, shika kiuno chako, ombea uzao baada yako, ombea uzao baada yako. Watazaliwa kwako wafalme, watazaliwa kwako makuhani, kwako watazaliwa makuhani, kwako watazaliwa wafalme. Hawatatawaliwa, watatawala. Hawatatawaliwa, watatawala. Watatawala biashara, watatawala siasa, watatawala uchumi, watatawala kazi. Omba, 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 omba juu ya uzao wako. Hii ni semina ya maombi, hii ni semina ya maombi, hii ni semina ya maombi. Rapa sekenderebokoshika. Endelea kidogo, endelea kidogo, endelea kidogo, endelea kidogo. Ombea uzao wako, ombea uzao wako, ombea uzao wako. Kama unategemea kuwa na watoto, ombea uzao wako, ombea uzao wako, ombea uzao wako ambao Bwana amekupa. Ombea, ombea, ombea. Kama hujapata watoto, omba Mungu akupe mtu sahihi utakayezaa naye watoto wa kike na wa kiume. Omba, omba. Kama hujaolewa, ombea huyo mwanaume mtarajiwa atokee, aonekane. Omba, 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 omba kwamba uzao wa tumbo lako utakuwa baraka, uzao wa viuno vyako utakuwa baraka, uzao wa viuno vyako utakuwa baraka. Tunasekiwa mfumo wako wa uzazi. Rapaseke, hapatakuwa na tasa, hapatakuwa na kuharibika mimba, hapatakuwa na mgumba. Rapasekenderebokoshika. Omba, omba, omba. Hata kama una wajukuu, waombee, waombee, waombee. Hakuna tasa, hakuna kuharibika mimba, hakuna mgumba. Wote watakuwa na uzao, watazaa watoto wa kike na wa kiume, watafanyika baraka kwenye maisha yao. Raposekenderebokoshika. Uzao wetu utakuwa uzao unamcha Bwana. Achilia roho ya kumcha Bwana kwenye uzao wako. Tamka leo siku, tamka leo siku. Acha siku ya leo ikumbukwe, acha siku ya leo iandikwe juu ya kwamba umeombea uzao wako. Mama, shika viuno vyako, ombea roho ya kumcha Bwana juu ya watoto wako. Wa baba, shika viuno vyenu. Kina mama, shika matumbo yako, kwamba watoto Wazaa watakuwa na roho ya kumcha Bwana, watamcha Bwana wote, wote watamcha Bwana, wote watamcha Bwana, wote watamcha Bwana. Tunaomba juu ya madeni ulio nayo, madeni ya kibenki ambayo umeshindwa kuyalipa, Bwana afungue mlango, Bwana afungue mlango wa kulipa hayo madeni kwa jina la Yesu. Shikilia sadaka yako unayotaka kuiachilia kwa ajili ya maombi ambayo umeomba. Shikilia sadaka yako. Rapa sekendere bokoshika, rapa sekekere bokoshika. Mungu wangu na Baba yangu ya mbinguni, tunaitoa sadaka hii mbele zako na mbele za kiti chako cha neema na rehema. Tunaitoa sadaka hii mbele ya madhabahu yako. Hii ni mbegu tunapanda, tunapanda kwa ajili ya maombi tuliyoomba ya kuanza siku na kuibariki na kubariki nyumba zetu na kubariki watoto wetu na kubariki ndoa na kubariki familia. Acha iwe sadaka, iwe mbegu kwa kila atakayetoa, izae matunda moja 30, moja 60, moja 100. Wanaosikiliza kwa njia ya redio wanapoachilia sadaka zao, wanaotutazama kwa njia ya Lumen Television wanapoachilia sadaka zao, wanapotuangalia kwenye online TV wanapoachilia sadaka zao, e Bwana ukapate kuwabarikia katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Amen. Mshangilie Bwana. Imekuwa, imekuwa, imetokea, imefanyika. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana.
Bwana, nasikia kwamba umebariki wengi, nami nakuomba sasa nibariki na mimi,
Na mimi, na mimi, nibariki na
oh, na mimi,
na mimi, na mimi,
na mimi, nibariki,
nibariki na
oh, na mimi,
na mimi, na mimi, nibariki
na mimi, oh, na mimi,
na mimi, na mimi, nibariki na mimi.
Tushirikiane sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunasamehe watukosea, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Pokeeni baraka za Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinue uso wake na kukupa amani, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tushirikiane sala ya neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Tumshangilie Mungu kwa makofi mengi mengi. Haleluya, haleluya. Mungu atuwezeshe kutendea kazi haya mafundisho ili tuweze kwenda viwango vingine vya ushindi. Haleluya. Tuenende kwa amani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Karibuni sana siku ya kesho. Kipindi chetu kesho tukumbuke kwamba ni ibada ya Kwaresma ambayo itaanza saa 12 kamili jioni. Nyote mnakaribishwa sana.
Tembea nasi, oh tembea nasi, oh tembea nasi, twashukuru. Tembea nasi, oh tembea nasi, oh tembea nasi, twashukuru. Oh tembea nasi, tembea nasi, oh tembea nasi, Twashukuru. Oh, tembea nasi, tembea nasi, oh, tembea nasi, oh, tembea nasi, twashukuru. Yesu, tembea nasi, tembea nasi, oh, tembea nasi, oh, tembea nasi, twashukuru, twashukuru, twashukuru Yesu, twashukuru Simba wa Yuda, twashukuru Yesu, twashukuru, twashukuru, twashukuru Yesu, twashukuru Simba wa Yuda, twashukuru Yesu, twashukuru, twashukuru, twashukuru Yesu, twashukuru Simba wa Yuda, twashukuru Yesu, twashukuru.